Na mjambo na karibu mpenzi mtazamaji. Muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Samoei Ruto umeweza kupata pigo kubwa baada ya mahakama ya vyama nchini kuweza kutupilia mbali kesi yao ambayo waliweza kuwasilisha kutaka kuzuia mkutano wa chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutofanyika, mkutano wa National Delegates Conference ukipenda kufupisho NDC. Upande mwingine sasa, baada ya hukumu hiyo kuweza kutolewa, muungano unaoongozwa naye Rais mstaafu ama ukipenda kikosi kinachoongozwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja naye Jeremiah Kioni kama katibu mkuu wameweza kusisitiza kwamba mkutano mkuu wa chama hicho utaendelea siku ya Jumatatu ulivyokuwa umeratibiwa baada ya kuweza kubadilisha venue ya kuweza kupatana. Kupitia kwa gazeti notice la gazeti la Daily Nation mnamo siku ya Jumamosi, Bwana Kenyatta aliweza kutangaza mkutano wake utafanyika upande wa Ngong Race Course na sio Bomas of Kenya walivyokuwa wametangaza hapo awali. Chama hicho cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kiliweza kutoa taarifa hiyo baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi ya Rais Ruto kuwahakikishia wafuasi wao kwamba mkutano upo jinsi ambavyo ulikuwa umeratibiwa hapo awali. Hatua ya kikosi chake Rais William Samoei Ruto wakiongozana naye Kanini Kega pamoja naye Sabina Chege ambaye alikuwa ni women rep wa Murang'a kutaka kuzuia mkutano wa chama cha Jubilee cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupitia kwa mahakama ya vyama imeweza kuzimwa na kuweza kusafisha barabara na kuweza kuifanya kuwa safi kwa muungano wa Uhuru Kenyatta pamoja na Jeremiah Kioni kuendelea na mkutano wao. Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kusonga mbele na kuweza kubadilisha mahala pa kuweza kufanyia mkutano wao baada ya usimamizi wa Bomas of Kenya kuweza kuwanyima nafasi na kuweza kuwaruhusu kuweza kufanyia mkutano wao kule kwa madai kwamba jumba hilo lilikuwa linafanyiwa ukarabati kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 30 ambayo ni mwezi wa 5. Zidi kupiga subscription.